Ifike siku tuanze kuzalisha hapa nyumbani. Kwa hiyo tungependa kupata uwekezaji kwenye masuala ya viwanda, tufanye import substitution. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvizalisha hapa hapa, lakini bado vinaagizwa kutoka nje, jambo ambalo si busara kuendelea nalo, kwa sababu tunapokuwa ni soko la wengine tunapoteza nafasi za ajira kwa watu wetu, lakini vile vile tunapoteza kodi ambazo zingeweza kuzalishwa na viwanda ambavyo vingekuwa hapa.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo Ikulu Zanzibar alipofanya mazungumzo na mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioteuliwa hivi karibuni kuiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Rais Mwinyi ametaja miongoni mwa hatua za utekelezaji wa sera hizo ni kuitangaza Tanzania na Zanzibar katika sekta ya uwekezaji kutokana na fursa mbalimbali ziliyopo.
Kwa sasa hivi sera yetu ni diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba muweze kufanya kazi ya kutuunganisha na wawekezaji. Wawekezaji Zanzibar kama mnavyotambua ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo kila jambo ambalo linaweza likaongeza uwekezaji kwenye utalii ni mambo ambayo tungependa miyafanyie kazi.
Aidha, amesisitiza kuimarisha sekta ya biashara ili Tanzania iweze kuuza nje bidhaa zake katika soko la kimataifa, huku akisisitiza suala la kuimarisha kwa pamoja amani na utulivu hasa kwa nchi zilizopakana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi amesema kutayarishwa kwa kipindi cha The Royal Tour ambacho kimemhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuitangaza Tanzania hasa katika sekta ya utalii kutaitangaza zaidi Tanzania katika nchi za Marekani, Ulaya, Asia na Afrika.
Sasa natambua mnapokwenda huko mnaweza mkawa mna fursa ya kupata wawekezaji kwenye viwanda. Hao nao tutapenda muweze kuwaunganisha na huku kwetu, ili badala kuwa tunaagiza kila kitu tuanze sasa kuzalisha hapa nchini. Kuna fursa ya kuweza kuendeleza utalii wa Zanzibar, na hivi karibuni kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofanya ile documentary, ni mategemeo yetu kwamba itasaidia kuitangaza Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Mabalozi hao wamemhakikishia Rais Mwinyi kuwa watatekeleza majukumu yao ili kukidhi matarajio ya wananchi, huku wakimpongeza kwa juhudi zake za kuimarisha uchumi Zanzibar.
Shukrani za kipekee kabisa kwa kutukubalia ombi letu la kukutana na wewe kama ilivyokuwa ada ya mabalozi wanaoteuliwa kwenda nje kuja kuaga Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni upande muhimu sana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa.